Jana Yanga ilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania na kuibuka kinara na mshindi wa ligi hiyo. Na katika ushindani hii Yanga imekuwa yenye furaha sana, manake imekuwa ndio timu pekee inaongoza kwa points nyingi kuliko nyingine zote, na ikapelekea kwamba wao waweze kuchukua ligi hiyo. Na jana ndio waliweza kufanikiwa dhidi. Yes, kama hapa unavyoona, huu ni Haji Manara, ni msemaji mkuu wa Yanga. Hili lilikuwa ni goli la kaskazini mwa uwanja mkuu wa Mkapa jana hiyo, na hii ndio iliweza kushare. Huyu ni Haji Manara katika page yake. Lakini baada ya ushindani huo kumalizika, Haji Manara, huyu ni msemaji mkuu wa Yanga sasa ni Haji Manara, na hapa katika alivyoshinda Haji Manara akapost hii picha yake aliyovaa t-shirt ya Yanga, nyuma imeandikwa bingwa, na akaandika maneno haya: hiyo waliona hiyo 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 waiona hiyo, King of Dar es Salaam, Super Bugatti Trophies, Magician de la Boss, Le Triple King. Ndio maana ni mzuri akiwa kwako tu, akiwa kwa mwingine anachoma kuliko pasi. Wanahabari, nimepokea ombi lenu, nitafanya press kuu leo saa 6 mchana pale makao makuu ya brand ya taifa GSM. Ushauri wenye kisukari na BP wasiangalie. Ushauri wenye kisukari na BP wasiangalie. Sitaki mada umri huu, beauty beauty. Hii ni post ambayo ameshare muda sio mrefu, kama saa 6 iliyopita ameweza kushare hii post na kusema kwamba anajivunia kwamba yeye ni bingwa, yeye akiwa kwenye club nyingine ni anachoma kama pasi, kwa maana kwamba ameweza kufanikisha. Lakini kumekuwa na maneno mengi yakiendelea juu ya Haji Manara, na kuna mwingine na ni msanii Diamond Platnumz ameweza kushare na yeye katika story yake, amepost hii picha ya Haji Manara na akasema kwamba akimpongeza, akasema kwamba ni juhudi na yeye ni mmoja wa wachache ambao walishuhudia au waliweza kuona ni jinsi gani aliweza kutaabika, lakini sasa anampongeza kwa yale ambayo ameweza kuachieve. Ni jambo kubwa sana kwa upande wa Haji Manara. Lakini pia kuna Mwijaku ambaye alirepost ile post story ambayo aliweka Diamond kwenye akaunti yake na kusema kwamba yeye ni mnafiki, kwa nini asingemwambia tangia mwanzo, kwa nini aje sasa wakati wameshinda? Wakati kipindi kile walivyofanya show ya Simba pale uwanjani pale na akalipwa milioni 300, kwa maana kwamba wao wanapiga pesa, lakini wao kipindi kile yeye pamoja na Haji Manara, namaanisha kwamba Mwijaku na Haji Manara alikuwa akipokea mshahara wa laki nane nane kila mwezi. Ameonyesha kusikitishwa, lakini kuna press ya leo ambayo alisema ataita waandishi wa habari, ni hii hapa press, lakini alisema kwamba ataongelea kuhusu Diamond Platnumz, na katika press hii ameweza kweli kuongelea kuhusu Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuangalia zaidi hapa, chill kidogo na sisi tutakuletea habari ambazo Haji Manara aliongea na waandishi wa habari kuhusu Diamond Platnumz alivyotoa wazo lake, ama tuseme kwamba alivyosema, alivyompongeza. Na chill na sisi ni UBN, tutaendelea kukaa nasi na tutakuletea habari zaidi.